Na itai tu mpaka hata nyinyi mnaanza kufura bure. Mnafura kitu gani? Sema waacha tusikize hiyo maneno kwanza. Mbona mnaanza kusupport mtu na hamjasikia maneno inaelekea wapi? Yaani wewe, mimi nauliza hata kama ulisoma mpaka nursery. Hiyo vitu kweli inakushinda. Unajua kwa nini nasema ulisoma mpaka nursery? Nursery pia ni shule. Usifikiri nursery ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikiambia watu na wacha niwaambie leo. Mtu leo akisimama kama ubashana kusema nataka wasome wote wasimame. Wewe simama hata kama ulifika nursery simama. Kama hukuenda shule kaa chini, lakini kama ulitembea nursery hata siku mbili, wewe simama. Maana nursery ni wapi? Shule. Na ulisoma hata kama ni siku moja ulifanya namna gani? Hata kama sema primary, basi hapa namna gani? And by the way, mnaelewa ya kwamba kuna mtu sahi ambaye ako na masters kwa ECD. Ako na masters kwa mambo ya nursery. Ni profesa wa nursery. Kwa hivyo nursery ni shule ama si shule? Shule. Na nani hakuanza huko? Alafu mbona unadharau? Bwana Yesu apewe sifa. So ninataka kusema namna gani? Petro na timu yake walikuwa, they were struggling. Wali struggle usiku wote. Na hata sisi tuna struggle. Kwa nini? Nataka tutafute suluhisho. Kwa nini sisi tuna struggle? Why are we struggling? Katika maisha yetu tuna struggle. Tunang'ang'ana. Katika maisha ya kiroho tunang'ang'ana. Hata katika kanisa tunang'ang'ana. Ni kwa nini? My friend, ni nani alikuwa anasoma hapa? Ni wewe? Hebu nisomee hii andiko kwa fupi. Muda yangu inaenda lakini hebu soma Jeremiah chapter 2 verse 13 peke yake. Hii ni maneno mengi lakini soma hiyo peke yake na usome na sauti kubwa. Tafutia mic haraka haraka. Hallelujah. Andika tu na usikize, hapana soma yako. Nataka huyo ndugu atusomee tuharakishe kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini sisi tunahangaika? Kwa nini sisi tunang'ang'ana? Kwa nini sisi tunasumbuka? Sisi tumeokoka, tuko kanisani, tunahesabu miaka, lakini kwa nini tunafanya nini? Tunahangaika. My friend, mbio mbio.
Jeremiah ngapi?
Nimesema mbili. Jeremiah chapter 2.
Jeremiah chapter 2.
Yes, verse 13.
Kwa maana watu wangu hawa.
Sikiza sasa, kwa maana watu wangu hawa. Nani anazungumza? Nani anaongea? Mungu mwenyewe.
Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili.
Yes. Maovu mangapi? Mawili. Wametenda maovu mangapi? Mawili. Ambao wewe na mimi tumetenda, and that is why tunahangaika. Teka sikio.
Wameniacha mimi.
Wameniacha mimi ambaye ni nani?
Niliye chemichemi ya maji ya uzima.
Niliye chemichemi ya maji ya uzima ambaye ni Mungu mwenyewe.
Wamejichimbia visima.
Wamejichimbia visima.
Visima vyenye nyufa.
Yenye nyufa, yani iko na matundu. Nyufa ni tundu, matundu, matundu.
Visivyoweza kuweka maji.
Ambavyo haiwezi kuweka maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anazungumza siku ya leo. Mungu anasema ya kwamba watu wangu wamefanya makosa mbili, dhambi mbili. Dhambi number 1, kumwacha Mungu ambaye ni chemichemi ya maji ya uzima, ambaye kwake vitu vyote vinawezekana. Na vitu vyote kama inawezekana. Akarudi akazungumza katika kitabu cha Mathayo, akasema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nami nitawafanya nini? Nami nitawafanya nini? Mimi nauliza hapa kwenu Kachie, Nairobi, the city of Kenya, kuna mheshimiwa fulani amesema njooni kwangu nyote? Kuna mtu amesema kujeni kwangu nyote niwasaidie, nibebe mizigo yenu, nilipe school bill nimalizane, nilipe rent nimalizane? Iko? Hata wakati mwingine tunafukuzana, hata hao wapendwa ambao wamekuja hapa bwana, andika barua overseas. Andika barua ya shukrani kwa hiyo ofisi.
It's not common, si kawaida. Wengine wanafukuzana naye mpaka usiku, mpaka hakuna hata mwingine Jumapili ya leo amefukuza hajaenda kanisa, lakini hatapata. Andika barua. Alafu akasema ya kwamba wakaanza baada ya kuacha Mungu mwenye uwezo na mamlaka zote, wakajichimbia visima visivyoteka nini maji, kwa sababu ziko na nyumba nyumba. Unajua hizo nyumba nyumba ni nini? Hebu angalia maisha ya kina Petro. Kitu ambacho kilisababisha wakina Petro wakakosa samaki, walitegemea ujuzi wao. Walisema we know the right time. We know where we can get enough fish. We have our nets, we have everything. Wakasahau kunahitajika Mungu. Wakasahau Yesu anahitajika. Walipoenda wakasama, wakakonga mwamba, kila kitu kikakwama, ikakuwa shida, wakafanya kazi ya kuchosha usiku kucha. That is why hata sisi kuna vitu vingi tunafanya na hatuwezi kufaulu. That's why katika nyumba yako umepata nyumba hakuna amani. Umepata watoto hakuna amani. Umewasomesha hakuna amani. Kitu ambacho ulitarajia hakupatikani. Mpaka hata unakuta wazazi wengine sasa hivi wanasema hata mwenye alizaa watoto 10 ni kama mwenye hana. Because mtu alizaa watoto 10 na watoto 10 wameshindwa kulinda mzazi mmoja. Na wao wamesoma. Kuna wengine wamesoma wako tu na madegree na madoctorate. Kazi yao tu ni kukunywa na kujisifu, mimi ni doctor, nilisomea sijui New York. Itasaidia mimi nini kuwa New York, kusoma New York na hakuna kazi? Hata kazi ambayo nimepewa sijui kufanya. Ati kila siku mzee badala atulie na kukula matunda ni kwenda kwa ofisi ya DC kusema pole, nilikuwa nakuja kuombea hii kijana yangu msamaha, msifute yeye, watoto tahangaika. Yaani mtu ameshindwa kutunza kazi yake. Alafu baba yake mwenye sasa angestakikana kukula matunda ndio anaenda tu kuomba msamaha. Na hata anaomba msamaha kwa mtu ambaye hata pesa yake mzigo ya kuli. Shida yetu kama Wakristo, tumemwacha Yesu. Tumemwacha nani? Tunaanza kujisifu, niliokoka mwaka fulani, nikabatizwa na fulani. Hata mtu mwenye alikubatiza ndio imekuwa jambo kubwa. Pastor fulani ndio alibatiza wangu, huyo ndio alinibatiza. Yaani ukisikia huyo unasikia kupea yeye sifa kuliko nani? Kazi ambayo umefanya kwa hii kanisa, hiyo ndio unataka kutangaza kuliko kutangaza nani? Yaani mambo ambayo unafanya mpaka sasa hutaki kufundishwa, hutaki kuonywa, hutaki kuelekezwa, umeanza kuwa makuruu kanisani. Sasa mimi nauliza, tunaenda wapi? That is why hapa Mungu akawa na ujumbe ya kusema please launch deeper, songa ndani Bwana. Umekuja juu zaidi, songa ndani. Rudi ndani ya Yesu my friend, umesonga sana. Hii kiburi imeleta tabu, songa ndani. Yaani shuka kilindini kabisa, rudi. Kuna wimbo katika kitabu cha Injili nasema, nizidi Yesu kumjua mapenzi yake kuu, na nizidi kuzijua pendo na wokovu, oh zaidi, hayayaya zaidi ya Yesu, nizidi kujua sana pendo na wokovu pia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwimbaji anasema ya kwamba nizidi kumjua Yesu. Yaani ile mambo ya kwanza kwanza, Biblia hata Paulo alizungumza. Paulo akazungumza hapa akasema ya kwamba badala ya nyinyi kuwa walimu, imebidi tena turudi tuwafundishe mafundisho ya kwanza. Yaani tuanze tena kuwafundisha jinsi ya kukaa na jirani, jinsi badala ya sisi kusonga mbele. Kwa hivyo hii inamaanisha ya kwamba sisi tumeshindwa kusonga mbele. Tumekuja tuna float, tunakuja juu, tunakuwa watu wa juu juu. Hatuwezi hata hii maandiko moja niwaambieni. Siku nyingine nilikuwa nafikiri watu wakikuja kanisani na notebooks kama yangu wanaandika mambo mazuri. Wewe jaribu siku nyingine pastor. Pastor siku moja fanya tu. Pastor siku moja fanya drama my friend.
Ya Injili umeomba, umehubiri kabisa, watu wameandika notes, watu wamefanya nini, umewaombea, wameomba, wamelia. Amesema nataka tufunge mkutano. Na kabla sijaomba kufunga mkutano, kila mmoja nipatie notebook yako, utakuja chukua Jumapili. Halafu uende usome, utasikia wengine wameandika makosa mingi kuhusu wewe pastor. Umehubiri vizuri. Wamelia, wameomba, unafikiri wanaenda mbinguni? Makosa ambao wanafanya, mambo ambao wanaandika ni vitu vingine. Please launch deeper. Nataka uelewe kitu kimoja. Watu wengine wamesahau. Wamefikiria kwamba Ukristo ni kama kuwa mwanafunzi wa shule. Unajua mwanafunzi wa shule wale wa primary wanaanza class 1 mpaka class 8. Ikifika darasa la 8 ndio wanaambia sasa hii ni mwaka wenu wa mwisho. Lazima mjikaze, fanya bidii, fanya revision, revise, revise, ndio sasa ufanye namna gani upite mtihani. Wale wa form 4 ni hivyo hivyo. We don't have revision time. Hatuna wakati wa revision. Hapana sumbua sumbua sisi. Unajua ile kitu nilipendea Yesu. Mimi napenda Yesu kwa mambo mangapi? Mungu tu. Nilimpa yeye max kwa mambo mangapi?
Mawili.
Ya maana. Number 1, kwa kuweka ofisi yake mbinguni. Kama angeweka Nairobi sisi wengine hatungepata nani? Tungekuta nyinyi mmechoma hiyo ofisi. Wewe unafikiri kama Yesu angeweka kweli ofisi yake hapa, si mungekuwa mnaenda State House? Na mungeweka hata tear gas mungemwaga huko. Na maandamano. Kwa hivyo akaweka wapi? Mahali huwezi fikia. Bwana Yesu asifiwe. Ili kila mmoja hata aliye mbali aweze kufanya namna gani? Wengine wangekosa transport. Wengine kama sisi tungejitahidi tufike Nairobi, lakini tutaingia ndani. Maana kitambo mimi nitoke Nyang'ori mpaka hapa, si wewe utakuwa umelala huko. Nikipata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikapea yeye max yote. Maana kama angeweka for anywhere duniani, kuna watu wangeenda wangepata nafasi. Number 2, hakusema siku ya kurudi kwake Kristo. Angesema watu wangetuua, alafu ikifika ikikaribia tarehe hiyo ndio wanaenda kutubu kabisa. Mtu angekuwa anafanya vituko akijua tarehe bado iko wapi. So hapa anataka kutuangamiza, akiona anachapa wewe, ukiuliza je, konga wewe, potea mbele yangu. Alafu ikifika wiki moja sasa ndio bado ndio mbinguni ifunguliwe watu waingie, mtu sasa afunge kabisa. Akubali hata kukufa njaa kwa sababu ya kutubu dhambi za kuua watu. So nataka uelewe ya kwamba sisi hatuna revision time. Sisi wakati huu ni wakati wetu. Wakati ambapo umesikia neno la Mungu nasema launch deeper, you should do it, you should practice it, you should be a practitioner. A launching deeper Christian. Mtu ambaye siku baada nyingine ni kuhakikisha ya kwamba anaingia ndani ya Yesu. Haleluya. Wacha kujifanya my friend, hivi vitu yote hakuna kitu itakusaidia. Hata kama umepata cheo kiasi gani, hakuna. Siku moja vitu vyote vinakuwa kazi bure. Mimi nimekuwa siku moja nilipokuja Nandi Hills mahali naishi. That was 1994. Nilikuta watu matajiri. Walikuwa na malori dunia, maduka kubwa kubwa. Niliona mwingine ako na hardware ambaye kutoka huko mpaka hapa, hii ni sanduku ya misumari. Unaanza na msumari kutoka inchi 1 mpaka inchi 24. Wewe umeona msumari 24 inch? Alikuwa na magari ambaye matiba ambaye kuna kitu kingine inatokezea, yaani ukishaweka mzigo si ya kutoa tena. Kuna kitu inakuza, alafu kuna kitu inafanya hivi, alafu hiyo kitu inarudi tu huko inamwaga peke yake. Brrrr. Mjamaa ako na saba. Lakini mwisho nikiwa pastor Kapsabet Town, walichanganga masanduku. Nafikiri harambee ya kwanza, hii harambee ya matanga haikuwa imeanza. Yake ndio karibu ilianzia. Uliza mimi nataka mimi usiniulize, sitakwambia. Nataka ujiulize mamilioni zilienda wapi? Malori zilienda wapi? Mahardware zilienda wapi? Pesa zote zilienda wapi? Mpaka sasa wanakuja kuomba ati oh, saidieni sisi, fulani ameaga dunia. Hana chochote na alikuwa tajiri. Na mimi nakumbuka akiwa na gari yake sabuni ilikuwa KLT ya blue.
Ukisimamisha angesimama, labda uwe mwanamke. Usimame tu barabarani usimamishe yeye namna hii, hawezi. Ametoka huko chini, anapitia kwetu akienda town. Simamisha, unajua ni fulani na unanuanga vitu kwake, hawezi simama. Lakini ukiwa mwanamke atasimama. Lakini sikumbuki kama waliomba msaada ya wanawake peke yake ama waliomba kila mtu pamoja na sisi. Nataka nikwambie ndugu yangu, wokovu ni kitu ya muhimu kwetu kama tutaweza kuelewa. Wokovu ni kitu ya thamana kwetu kama tunaweza kuelewa. Lakini maajabu ni kwamba vitu rahisi rahisi ndio inatuleta juu, inatuanza kutuletea kiburi, tunawacha vitu vya maana. That is why hapa neno la Mungu limetuambia kwamba Mungu amekasirika akasema, watu wangu wamefanya dhambi ngapi? Na hiyo ndio tunahangaika. Hiyo ndio inatuhangaisha. Tunategemea vitu ambavyo hakuna, haitatusaidia. Hata tukiwa naye haitufikishi mahali, hata tukiwa naye hatujui tutakuwa naye mpaka siku gani. Mimi nauliza, hata saa hii uko na pesa? Si uko na pesa? Are you sure hiyo pesa utakuwa nayo mpaka siku gani? Ama unajua siku yenye itaongezeka? Mimi najua mwingine ako na 500. Hiyo bado ni pesa. Hata kama ni shilingi 2 ni pesa, hata kama ni peni moja. Hiyo ni nini? Unajua itakuwa, mimi najua mwenye ako sure ni mwenye tu ametenga hii ni sadaka, sina ingine, hii ni sadaka. Hiyo najua leo saa hii wanawachana naye. Hata kuwa naye baadaye. Lakini wewe ambao uko na maelfu nyingi uko naye hata kwa banki imekaa mzuri. Unajaribu kuongeza ongeza. Mpaka lini utakuwa naye? Hizo vitu vinaweza toka wakati wowote, inaweza kukuacha wakati wowote. Ama wewe mwenyewe unaweza wacha hizo vitu wakati wowote. Lakini sikiza, ukiwa na Yesu hamtawachana. Maana Yesu ni wa milele na milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So what do we do? Tufanye nini? Tufanye nini? My friend, watu kama nani kama umechukua ushukani? Naona hii wilaya ni mzuri, watu wanapumzishana kidogo. Mko na arrangement smart. Nataka tu somea sisi hiyo neno tumalizie hiyo. Zaburi 37 verse 5. Hapo ndio nataka tumalizie. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nani sasa? Obasia. Haya.
Zaburi 37 verse 5. The Bible says, umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumainie, naye atakutendea.
Yes. Good. Bwana Yesu apewe sifa. Ili tuweze kufaulu, ili tutoke ndani ya mahangaiko na manunguniko na matatizo mengi, umkabidhi Mungu nia zako na njia zako na vitu vyote unaohitaji katika maisha yako, na yeye atakutendea. Haleluya. Amen. Kama kuna kitu unahitaji, kama kuna kitu umetamani mara nyingi, kabidhi Mungu. Watu wengine wametamani hata kujenga nyumba, wametamani hata kununua shamba, mpaka imebidi hata waende kwa waganga hati kutafuta. Na hata mimi nashindwa. Mimi naambia wewe, nani alikwambia mganga ako na kitu mzuri? Nani alikwambia mganga kuna uwezo? Umkabidhi Mungu njia zako so hutasumbuka. Unajua nini? Ukikabidhi Mungu kitu na kuomba, wakati haijatendeka unajua itatendeka. Haleluya. Una matumaini, nimempatia Mungu mwenye uwezo. Si mganga ambaye atachukua pesa zako baadaye useme alichukua pesa yangu bure na sijaona chochote na amekuharibu. Na kama mngejua vile watu wanafanywa na uganga, hamungeendanga huko. Mwingine mimi nasikia mwingine mheshimiwa alienda akaruka na amelala chini ametoa manguo, alafu mjinga mwingine naruka yeye naruka yeye, mjinga kuruka ruka. Wewe ni mheshimiwa aina gani wewe? Unakanyaka kanyakwa na mtu mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu. Na Mungu ukimkabidhi Mungu kila kitu, Mungu ndiye ana uwezo na mamlaka juu yako. Anajua unahitaji nini kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukimkabidhi Mungu kila kitu, kila Inawezekana. Wacha hii mambo ya kufanya juu chini. Wangapi wanajua juu chini? Mimi nauliza, kuna mtu anajua juu chini hapa? Eh? Mtu akikwambia mimi nataka ufanye juu chini uhakikishe umeniletea shilingi 1000. Fanya juu chini uniletee shilingi elfu ngapi? What is juu chini? Amekwambiaje? Kwa njia zote ile ya kuiba, kunyang'anya, kufanya nini, uhakikishe umeniletea. Kwa njia ya ukweli na uongo hakikisha umefanya namna gani? Nani alikwambia usipopata pesa ni mwisho wa dunia? Wacha kusumbuka. Wacha kung'ang'ana. Hata watoto wakikataa kwenda shule si mwisho wa dunia. Wacha. Unajua sisi tulienda shule. Sisi tulienda shule. Unasikia? Na kuna watu tulikanyaganga kwa shule. Sisi tukipatanga 90, 97 anapata 0. Akikasa anapata 30. Lakini saa hii wengine wako na mabodyguard, sijui walifanya nini. Yaani wakitembea wako na mabodyguard. Mimi ni General Treasurer wa P.A.G Kenya na sina bodyguard. Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa sijui ni nini ilifanyika. Kwa hivyo kwenda shule ni mzuri, kufanya biashara ni mzuri, lakini wewe kwa sababu wewe ni Mkristo, fanya kwa njia ambaye inaleta utukufu wa jina la nani? Na ukijaribu na ikatae, sio mwisho wa dunia. Kuna milango Mungu atafungua. Watoto wakifanya yale yote watafanya, wewe kabidhi kwa Mungu. Sema Mungu ni watoto wako. Nakumbuka kuna memba wangu mmoja, hiyo kanisa tu la Kapsabet. Nilipoingia pap, hiyo jamii ilikuwa jamii ya wasomi. Mzee akakufa. Mzee alisomea Canada, mama akasomea Amerika. Mazishi yake ilikuwa tabu kwangu. Kama kuna mazishi ambayo niliona tabu ni hiyo. Mazishi ambayo kila mtu anaongea Kiingereza. Na kila mtu ni kaiti yake. Usomi tena inaleta ukaidi yake. Dada ya huyu jamaa wanazungumza wakipewa nafasi, kila mtu anataka kuongea more than half an hour na anaongea Kiingereza, na lawama nyingi ni kulaumu Mungu. Nasema Mungu, tunauliza mbona ndugu yetu alikufa na wewe ulikuwa na sisi tuliomba. Wewe kama pastor utafanya nini? Kuna kitu unaweza fanya hapo? Na wako kwao, wako kwa nyumba yao. Wazazi wako, wandugu zao wako, wadada zao wako. Lakini immediately sasa baada ya mazishi ya huyo ndugu, mama alibaki na vijana wanne na msichana mmoja. Vijana wote ni walevi namba ngapi? So ile kitu nilibaki tu ni kukaa kufariji mama adumu katika neno. Because hakuna kitu utafanya. Vijana wamesoma wote wako university. Pesa si shida. Wacha niwaambieni kwamba kukosa pesa tena ni baraka wakati mwingine. Pesa saa nyingine iko na madhara yake. So ile kitu ambayo ilifanyika, huyu mama akaendelea, mimi nikaambia hawa ni watu wazima. Ukiweka moyo wako ndani yao na mawazo yote wewe hao utakufa. Mpaka ikafika wakati fulani mama akakuwa promoted akakuja hapa Nairobi. Alikuwa anafanya kazi ya agriculture. All of a sudden I don't know what happened. Nikasikia juzi kuna shamba lingine lilikuwa kando huko chini, kwa sababu alikuwa na shamba ingine mahali nyumba iko ni hapa karibu na town. Sijui nini ilifanyika. Mama akachukua shamba ingine huko ilikuwa karibu eka 20. Akapeana eka moja kwa kanisa. Wamecheka kanisa. Juzi kuna rafiki yangu ambaye anafanya na traffic. Akaniambia wale vijana wake wote walevi saa hii wote ni Wakristo. Wote wameokoka, wako wapi? Na kama mama siku hiyo angejiachilia angekufa. Because alikuwa anashangaa sasa mzee amekufa, huyu ni mlevi, wote wakifika nyumbani jioni ni kama mapepo zimejaa kwa nyumba. Lakini kwa sababu ya kuvumilia na kuomba na kuachilia Mungu, wote sasa ni watu wazima. Wote ni watu wazuri. That is why the Bible says, umkabidhi Mungu nia zako na njia zako na kila kitu chako, na yeye atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. So nataka nikwambie kutoka siku ya leo, wacha kuja kusikiza injili unasahau unaenda. Anza kuimplement, kabidhi Mungu maneno yako. Hii mchezo ya kufanya mchezo kanisani, wachana naye. Na sisi wote tunafanya hiyo mchezo.
Hata wewe. Mimi naambianga mtu nikihubiri hapa alafu usinyike. Unajua kusinyika? Hapana, enda huko unasema mbona huyu ametuambia, sema mbona ameniambia. Ndio nijue wewe ndio unaongea. Mbona unataka kusanya wengine? Wewe kuja personal. Sema mbona umeniambia mimi naiba? Nikisema wewe ni mwivi unaiba vitu kulingana na vile Biblia inasema, hapana sema huyu basi ametuita mwizi. Sema ameniita mimi kwa sababu wewe ndio unafanya nini? Haleluya. Na unakubaliana? Wacha nikupatie assignment. Hii sikutume mahali pengine. Ninakutuma kwako. Na mimi natuma wale watu wamekaa kwa hii kanisa zaidi ya miaka ngapi? 5. Zaidi ya miaka ngapi? Na ukijikuta ni wewe, ita pastor wako akuombee next Sunday. Next Sunday enda ita pastor, ambia pastor mimi nakuja naomba uniombee. Mimi nilipatikana kwa hiyo maneno. Ninajua overseer, mimi nimekaa PAG miaka mingi. Wa PAG ni wangwana namba ngapi? Kila mtu ambaye ako hapa na amekaa kwa PAG miaka zaidi ya miaka ngapi? Utakuta ndani ya Biblia yake ako na membership card ya 5 years. Unless pastor alifanya makosa hakupatiana. Na ako na bahasha ya miaka ngapi? Hata bahasha ikiisha hatupangi. Hatupi. Nataka nikuombe kwa sababu najua uko naye. Ukifika nyumbani leo jioni, tafuta hizo mabahasha zote za miaka ngapi? Weka ya 20 miaka 5 from now on, which year? 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Wachana na 2023 bado haijaisha. Alafu wewe mwenyewe ujifanyie ile inaitwa personal assessment. Personal what? Am I improving? Because if we really want to launch deeper, lazima tujiassess na tuseme tunakosea wapi. Angalia kwa hii 2018 Januari, fungu la 10 yangu ilikuwa shilingi ngapi? Anza Januari. Angalia pole pole mpaka Disemba. Weka songesha kando. Likuja 2019. Angalia kutoka mwanzo mpaka kuna improvement kweli. Maajabu ambayo utaona ni kwamba utakuta wewe uliweka tu, kuna mmoja aliweka 200 alijikaza na anajikaza mpaka leo. Hata wakati wa corona hiyo 200 haikukosa. Lakini maajabu tangu 2018 mpaka saa hii aliweka 200, 200, miaka ile mwaka ikaenda 200. Yaani hakuongeza hata ndururu juu. Nataka tukubaliane kama Wakristo. Kama Wakristo tusijifanye. Nimesema let us be human. Hiyo ni fungu la 10. Hata kama wewe si pastor, hujui Bible college iko wapi, lakini wewe umesikia tu injili wanahubiri. Hata kama uliokoka juzi, hujabatizwa, lakini umeanza class kidogo, hiyo ni fungu la 10. Ni fungu la 10. Basi mambo imekuwa ngumu pande hii, wacha nikuje pande hii. Nauliza wapendwa, ni fungu la 10? Hapa si mbaya, hapo iko shida kidogo. Nauliza wapendwa, hiyo ni fungu la 10? Na nyinyi mlikataa, ni nini sasa mniambie? La, wamekataa sio fungu la 10, lazima mniambie ni nini? Ni nini? Sio sadaka. Sadaka haina kipimo, inawekwa kwa kikapu, hata hatujui nani ametoa. Lakini hiyo inaitwa pesa ya chama. Kwa sababu kila chama wamepitisha contribution ya monthly. Haleluya. Hiyo ni contribution ya chama. Kama walipitisha 100 100, uweze zidi hapo. Kama ni 200 200, uweze pitisha hapo. Kama ni 500 500, ni hivyo. Sasa hii yako ya miaka 5, shilingi 200 kila mwezi, hata wakati pesa hakuna ni 200 haikosi, inapatikana. Wakati nchi imebarikiwa haipatikani, inapatikana 200. Wewe unataka kuniambia kweli wewe ni Mkristo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ubasia ni mzuri. Amupigangi kura wakati mnakaribisha wanenaji. Kama mngepiga kura next time singekuja. Lakini kwa sababu mpigi kura mimi nitakuja tu. Ama namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambieni wapendwa, the reason why tunang'ang'ana ni kwa sababu tunajifunza vitu na hatutekelezi.
Hakuna maana wewe umekaa hapa wiki mzima umefundishwa jinsi ya kulaunch deeper, jinsi ya kufanya, nani amekuja akasema hii, wewe umefurahi, umesema amen, umeruka juu, mwisho unarudi kufanya yale ulikuwa ukifanya. Inatakikana tukitoka hapa kanisa ibadilike, nyumbani kwako ibadilike, maisha yako ibadilike. Hapo tu hata mtumishi wa Mungu akikuja na kusema Mungu tenda maajabu, unaona miujiza inatendeka. Haleluya. That's why wakati mwingine unafanya mambo makubwa jambo ikitokezea. Ukitaka kitu itendeke, labda ukitaka mtoto apite shule, unafanya vitu vingi mpaka unajitoa kana kwamba unataka hata kuonga pastor. Hata ukionga pastor, Mungu haongwi. Maana pastor anaomba nani? Unaweza kunionga ndio. Unanifanyia yenye hujawahi nifanyia siku nyingine. Lakini Mungu atasikia hiyo maneno, atasema hiyo ni yenu my friend. Wewe kula hiyo vitu na uende. Haleluya. Mimi nataka uwe Mkristo ambaye amebarikiwa. Uwe Mkristo ambaye anaenda mbele. Uwe Mkristo ambaye ataona ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tuweze kufaulu ni kwamba nataka tuache kung'ang'ana. Tutoke katika maisha ya kung'ang'ana. Maisha ya kung'ang'ana ni maisha ambayo itatuletea shida. That is why unakuta hata mpaka wewe wakati umekuwa mgonjwa wanakuombea mpaka unasema hii kanisa sasa hata hakuna maombi, unasonga hapa na pale, mwisho unajikuta umeenda Tanzania kutafuta Loliondo. Kanisani huwezi kuongeza fungu la 10, lakini pesa ya Loliondo kupanda mpaka Tanzania unaenda nayo. And you know Tanzania ilikuwa maajabu kwa sababu pesa yenye unalipa huko ni 10 bob, lakini transport ni maelfu. Ona hiyo punishment. Unaenda pesa dawa yenye unaenda kupeana ni shilingi ngapi? 10. Unanunua kikombe moja. Lakini pesa ambayo umetumia hapa ni nyingi. Is that not punishment? So the Bible says ukitaka kufaulu, ukitaka kuishi maisha ya baraka, ukitaka kuwa Mkristo ambaye anaenda mbele, ambaye siku moja ataona uso wa Mungu, kabidhi Mungu maisha yako. Kabidhi Mungu watoto wako. Ukristo wako kabidhi Mungu. Chochote unachohitaji katika maisha yako, hata kama ni kufanya nini, usione ya kwamba umeshindwa, kabidhi nani? Na unapokabidhi Mungu, unaahidi Mungu kuwa mwaminifu. Ahidi Mungu kuwa mtu ambaye unatii sauti yake. Petro huyu aliishi maisha ya kuteseka, lakini kitu ambacho kilimsaidia na kumuokoa, alitii sauti ya nani? Alipoambiwa rudisha nyavu mtoni, akakubali kurudisha licha ya kuchoka na kung'ang'ana na kuhangaika, akakubali kurudisha, ndipo akaona miujiza ya Bwana. Nataka nikwambie hata na wewe, rudi ndani ya Yesu. Rudisha mipango zako zote ndani ya nani? Yesu. Vitu vyote ambavyo ulitoa nje, vitu vyote ambavyo uliamua ukajifanyia, ukaona mimi hata kanisa haina maana, mimi nataka leo utubu dhambi, uambie Yesu narudi kwako na kila kitu nakuachia, mapenzi yako maishani mwangu, mapenzi yako katika jamii yangu, mapenzi yako katika maisha ya watoto wangu, na itendeke siku zote. Amen. Na Mungu awabariki sana. Naomba tusimame katika jina la Yesu. Hakuna Mungu kama